Ni ajabu lakini ni kweli. Stress au msongo wa mawazo unaongoza sana kwa kuweka shinikizo au kuleta tatizo au kuongeza tatizo la acid reflux. Kwa wewe ambao unakuwa na tatizo la acid reflux na unaona kila siku linazidi, kama una msongo wa mawazo, basi hiyo ni moja ya sababu ya kwa nini asidi yako inazidi kuwa mbaya siku hadi siku, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya akili pamoja na tumbo, yaani kuna uhusiano mkubwa kati ya ubongo pamoja na tumbo. Ndiyo maana unapokuwa na stress, vidonda vya tumbo vinakuwa vinachachamaa, lakini pia asidi inakuwa inachachamaa. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanakuwa na tatizo la asidi au vidonda vya tumbo, jitahidi sana kulimit, kupunguza kile kiwango cha mawazo, yani stress zisizidi sana. Hatukatai kwamba kila mtu anakuwa na stress, lakini unaweza ukazimanage kidogo ili zipungue, kwa sababu kadri zinavyozidi kuwa juu, ina maana pia zinaenda kuletea shida kubwa katika vidonda vyako au katika tatizo lako la acid reflux. Kama ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la acid reflux au vidonda vya tumbo, unaweza ukachukua namba yangu bio ukanipigia nikaweza kusaidia jinsi gani unaweza ukaweka vizuri tatizo lako, lakini pia ukaishi vizuri kama vile ulivyokuwa unaishi mwanzo.